Katibu wetu wa jimbo la Ruangwa, jimbo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alitekwa nyara na watu waliokuwa wanamwambia tunamtafuta mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa. Na kama mtakumbuka, wagombea wawili wa chama cha ACT nao wa jimbo hilo hilo la Ruangwa walivamiwa na kukatwakatwa mapanga kwa sababu hawatakiwi wagombee kumpinga waziri mkuu. Sasa mgombea wetu hakupatikana kwa sababu alifanikiwa kukimbia. Lakini baada ya kushindwa kumteka au kumshambulia, sasa wamemnyima fomu. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo amekataa kutoa fomu kwa mgombea wetu akidai kwamba fomu za Chadema zilishachukuliwa na nani hajasema mpaka sasa hivi. Na hayo ni makosa ya wazi wazi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Na tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ichukue hatua za haraka kabisa. Kwanza, kuhakikisha kwamba mgombea wetu anapewa fomu yake ya uteuzi ili aweze kugombea, lakini vile vile kumuondoa kazini mara moja huyo msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ruangwa. Clearly, wazi kabisa inaonekana kwamba mpango ni kumfanya Kassim Majaliwa apite bila kupingwa. Hataweza kupita bila kupingwa kwa uhuni wa aina hii. Hatutakubali, na sidhani kama wananchi wa nchi hii watakubali kuona uhuni wa aina hii. Kwa mgombea wetu apewe fomu, na vile vile huyo msimamizi wa uchaguzi afutwe kazi ya usimamizi wa uchaguzi haraka iwezekanavyo. Ataleta balaa kwa sababu clearly ni mtu anayeelekea kwamba tayari ana mgombea wake na ana mbunge wake. Kipindi hiki hiki wagombea wetu wa ubunge wawili, Felix Mkosamali wa jimbo la Muhambwe na Joseph Mbilinyi wa jimbo la Njombe mjini, Mbeya mjini, samahani, nao walikamatwa na jeshi la polisi kwa kisingizio cha kufanya maandamano yasiyo rasmi wakati wanaenda kuchukua fomu zao za uteuzi. Kilichokuwa kinatafutwa na jeshi la polisi ilikuwa ni kuwanyang'anya wagombea wetu fomu za uteuzi. Sasa walifanikiwa kuzikimbiza, lakini clearly jeshi la polisi lilitaka kuchukua hizo fomu za uteuzi. Leo hii kama mnafuatilia, Tulia Ackson, yule viti maalum wa Ikulu, amepelekwa kuchukua fomu za uteuzi kwa maandamano yaliyoongozwa na magari matatu ya jeshi la polisi. Wakwetu alisindikizwa na watu wake na wanachama wake wa CCM, amesindikizwa na jeshi la polisi kwa kutumia magari ya jeshi la polisi, kinyume kabisa na maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, kutumia mali za serikali kwa ajili ya masuala ya kiuchaguzi ya chama cha siasa. Mkuki ni kwa Chadema, ila kwa CCM ni uchungu. Tukifanya sisi ni dhambi, tunastahili kukamatwa. Wakifanya CCM ni sawasawa kwa sababu ni CCM. Hiyo haikubaliki. Ukweli ni kwamba ukiachia magari ya polisi kumsindikiza Tulia Ackson, hatuna shida kabisa na yeye kusindikizwa na wanachama wa CCM, ili mradi na sisi tunapopeleka fomu au kurudisha fomu twende na watu wanaotaka kutusindikiza. Sheria zetu hazikatazi, Hakuna kitu kinachokatazwa. Hatutaki kufanyiwa uhuni, hatutaki double standards. Tuendelee. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, mgombea wetu wa udiwani wa kata ya Kerege, jimbo la Bagamoyo, ndio, anaitwa Martin Fultas Anei Sultani, sio Fultas, Martin Sultan Anei ametekwa nyara na wana CCM. Wakaenda mahali wakakuta wameingia mahali wasipopajua, wakakimbia wakaacha na gari. Alipofanikiwa kuondoka amepata msaada, akaenda polisi. Hiyo gari polisi walienda kuilinda, baadaye akaja mwenye nayo aliyekuwa anaiendesha wakamkamata. Hivi tunavyozungumza yuko polisi Mlandizi. Wana CCM, na walikuwa wanampeleka huyu mgombea wetu wa kata ya Kerege, wanampeleka Morogoro ili asiweze kurudisha fomu za uteuzi. Kwa kumekuwa na kuna mambo ambayo yanaonyesha clearly, nilisema kwamba Chama cha Mapinduzi na watu wake wana hofu kubwa ya uchaguzi, na wana hofu kubwa kwa sababu wanajua upinzani wa leo ni mkubwa kuliko walivyofikiria wakati wanaanzisha vita dhidi ya upinzani miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu na wanachama wetu wameshambuliwa na kupigwa katika jimbo la Ruangwa la Waziri Mkuu na katika jimbo la Kavuu ambako mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anagombea. Mtoto wake anaitwa Geoffrey nafikiri, anagombea katika jimbo la Kavuu. Watu wetu wamepigwa sana. Sasa yote hii inaonyesha kwamba wana hofu. Njia pekee ya kutushinda ni vurugu, ni kutufanyia vurugu. Mgombea wetu wa jimbo la Morogoro Kusini John Mwenegoha amenyimwa fomu za uteuzi mpaka sasa hivi kwa sababu ambazo hazieleweki, kwa sababu tulishapeleka maandishi ya katibu mkuu wa chama kuthibitisha kwamba John Mwenegoha ndiye mgombea wetu halali wa jimbo la Morogoro Kusini. Na mnafahamu fomu za wagombea wetu zilichukuliwa kihuni kihuni tu katika majimbo ya Kibamba, Mbagala, Kigamboni na Kilombero. Kwingine huko hawa wasimamizi wa uchaguzi wana CCM hawa walitoa fomu kwa watu ambao sio wateule wa chama, na imetuchukua jitihada kubwa sana kuweza kuzirudisha. Zimepatikana. Kwa hizo njama zimefeli. Na hizi zingine njama njama, ujinga ujinga huu vile vile utafeli. Sasa naomba nizungumzie.